Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Mheshimiwa Janet Magufuli, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, Mheshimiwa Rais, umati wote walioko hapa, kitu cha kwanza ambacho lazima wafanye kwenye maisha yao ni kuhakikisha kwamba kwanza wapate chakula, na wote hawa wamekula, ndio maana wako hapa na ndio maana wanaendelea na kazi. Mheshimiwa Rais, ulipoingia madarakani, moja ya jambo uliloagiza ulisema hutaki kusikia wilaya yoyote wala mkoa wowote una upungufu wa chakula, na wilaya hii ya Nkasi waliitia vitendo, wanafanya vizuri sana. Mheshimiwa Rais, kwenye uzalishaji wa upande wa mahindi, wilaya hii wanazalisha takribani tani 145,938. Kwenye upande wa mahindi wanafanya vizuri, lakini pia wanalima muhogo, wanazalisha tani 159,129 za muhogo. Wanao muhogo kwa wingi sana, lakini pia wana viazi vitamu tani 75,810. Katika changamoto walio nayo, hawana mazao makubwa ya biashara, lakini wanalima alizeti ambapo wanazalisha tani 18,493, lakini pia wanamiwa tani 14,760. Kikubwa ambacho wanacho, changamoto walio nayo, miwa yote hii walio nayo wanaitumia kula tu, hawana kiwanda cha kutengeneza sukari, hawana kwa kuuza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ulituagiza tufanye utafiti ili tuangalie ardhi hii kama inafaa kwa kilimo cha miwa, kusudi wakilima miwa kwa wingi waweze kujenga kiwanda cha kutengeneza sukari. Kituo chetu cha utafiti cha TARI Kibaha kimefanya utafiti, kimegundua miwa inastawi vizuri sana katika mkoa wa Rukwa na maeneo haya ya Nkasi. Kwa hiyo tutajitahidi sana kuhakikisha wanaanzisha kilimo kikubwa cha miwa katika eneo hili. Mheshimiwa Rais, katika hili eneo wanajua kabisa kwamba kilimo ni uchumi, kilimo ni biashara, kilimo ni fedha, kilimo ni ajira, kilimo ni kila kitu, na ndio maana wanafanya kazi vizuri sana katika kuhakikisha haya yote yanafanyika ili tuweze kufikia malengo yote. Mheshimiwa Rais, kikubwa ambacho wamekizalisha, walikuwa na shida ya masoko, na kwenye masoko umefanya kazi kubwa sana Mheshimiwa Rais. Umetafuta masoko nchi za jirani, tumepata masoko makubwa Kenya, tumepata Rwanda, tumepata Burundi, tumepata Zimbabwe, tumepata Namibia, tumepata Msumbiji, tumepata kila kona. Masoko ya mazao yako mengi sana. Kazi iliyobaki kwa wananchi wa eneo hili ni kuhakikisha wanalima sana, wanazalisha sana, ili wakauze, watumie fursa hii ambayo inapatikana katika maeneo mengi ambayo yapo. Mheshimiwa Rais, kwa sababu mambo ni mengi ambayo umeyafanya kwenye kilimo, mimi naamini Wanankasi wataongeza tija, wataongeza bidii, wataongeza maarifa, watazalisha zaidi ili uchumi wao uweze kuimarika na waweze kuzalisha chakula cha kutosha, lakini pia wauze wapate fedha nyingi na maisha yao yawe mazuri.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya WazoHuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.